Hakika tumeokoka. Hirizi hazipo na ukoro haupo. Shetani kikojozi sio kikojozi. Haleluya. Mungu apewe sifa kutukutanisha tena siku ya leo na kuiona siku ya leo ambayo sio siku ya kawaida, ni siku njema ambayo Mungu ameweza kutuandalia sisi watoto wake na watumishi wake. Kwa watu wa Mungu wasionifahamu, kwa majina yangu mimi naitika kwa jina la Esperance. Naitika kwa jina la Esperance. Hiyo ni lugha ya Kifaransa. Kwa lugha ya Kiswahili naitwa Tumaini. Kwa hiyo tumtumainia Mungu ambayo wewe kama mwanadamu unaona haiwezekani, lakini ukimtumainia Mungu anafanya yote iwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama wa mume mmoja. Mume wangu atoka ujanani na ni kifo tu kitanitenganisha naye. Anaitwa Joseph Wetewapo. Tumezaa naye watoto 8. Sijui niseme ni bahati mbaya, sababu Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Wawili wako chini na 6 wako hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Natokea Congo DRC mjini Goma. Maeneo panaitwa Inigo. Kama vile na hapa ni mkoa, hii nchi ya Tanzania, mkoa wa Mwanza, lakini haya maeneo yanaitwa Mlima Hewa au Kilima Hewa. Kilima Hewa. Hapa mlima wa baraka. Amen. Na sisi ni hivyo. Mkoa wa Goma, maeneo panaitwa Inigo, ndiko tunaishi na familia yetu pale. Mwanzo 18 mtumishi, mstari wa kwanza ishia wa 9.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Ndio.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama iliyoandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Nao wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Endelea.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama mkeo Sara atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu,
Ishia hapo. Soma Mwanzo 21 mstari wa kwanza ishia wa 6.
inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye Cheka pamoja nami.
Barikiwe. Tuombe Mungu. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunaleta sifa na shukrani kubwa. Toka Jumatano umekuwa pamoja nasi ndani ya semina ya neno lako na ushuhuda na ujumbe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetunza afya zetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nasimama kinyume na nguvu za giza za kuleta usingizi na kila ile ya shetani ya namna yoyote iondoke mahali hapa na iharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Tuhudumie watoto wako, tunaomba na kukuamini kupitia jina nzuri la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo. Amen. Shangilia jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Biblia imetoka kusema hivi: mambo mliyoyaona kwangu yatendeni hayo hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Pametamkwa maneno mengi, sitaongea yote, naongea machache. Ikiwa mtumishi wa Mungu anahubiri habari njema ya Yesu Kristo na hana mikono miwili na hana mguu mmoja na hakuzaliwa jinsi mnavyomuona, na toka mwanzo ya semina ya neno la Mungu tulisikia kwa mapana, ikiwa hana mikono miwili, ikiwa hana mguu mmoja, kwa nini na hakuzaliwa mlemavu? Nikashuhudia watu wa Mungu nikasema ni kwa sababu ya kutokutii. Maana yake sisi tuwe watii ili lililompata ndugu yetu Esperance lisije likakupata wewe. Mambo mliyoyaona kwangu yatendeni hayo hayo, na Bwana Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Amani ya Yesu Kristo itawale watu wote wa Mungu mahali hapa. Nikizungumzia amani itawale watu wa Mungu mahali hapa, na maanisha ya kwamba amani ya uponyaji, waliokuwa wagonjwa, magonjwa yaondoke, wawe wazima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusahau baba yetu mchungaji na mama mchungaji, mpokee baraka hizi za Yesu Kristo. Napitia changamoto nyingi, nitafanyaje? Mtu hana la kuongea, mtumishi aliyeitwa hamna kujiinua, inabidi ninyenyekee. Wanaanza kunitesti, naanza kushuhudia, naanza kushuhudia, na baada ya hapo ndio mwenye madhabahu anasema na kuruhusu tumika, nimesha kusikiliza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa amekaa chini ya mwaloni akawaona watu watatu au malaika watatu wanakuja. Ibrahimu akawakaribisha akasema, ikiwa mmemjia mtumishi wenu, naomba niwape maji mnawe miguu. Wakasema, fanya sawa sawa na kitu umesema. Ibrahimu akaenda mbio, kaleta maji akawapa, wakanawa miguu. Haikuishia hapo, kawaambia, nawaomba mniruhusu tuwatengenezee mkate kidogo ndio mkaendelea na safari. Mimi nilizaliwa nikiwa na mikono yote miwili. Picha yenyewe ni hii hapa. Wakati nimezaliwa na mikono yote miwili. Hii hapa. Mmeiona wapendwa? Hii ndio wakati nilikuwa binti.
Na nilikuwa nimeokoka tu kama vile na wewe umeokoka, lakini wokovu yangu yawezekana ilikuwa tofauti na wokovu wa kwako. Wokovu wangu mimi niliyokuwa nao, nilikuwa kanisani mwimbaji soloisti, lakini kwenye uimbaji wangu nilikuwa naishi maisha ya kiburi. Nilikuwa mwizi wa fungu la kumi kanisani. Waumini kanisani walisambaratika kwa ajili yangu mimi. Nikiona mtu yeyote yuko karibu na mchungaji, napeleka maneno ya uongo, namwambia mchungaji, mtu fulani ache kiherehere kwako. Aliongea moja mbili kwamba angelileta jana chakula ya kula, mngelala njaa na familia yako. Ule mtu akiitwa na mimi nikiitwa nieleze, namjibia mchungaji, unanipigia kelele, nilifikiri unanitia mambo mengine, kumbe ni haya. Naondoka, sitaongea lolote. Ndani ya kanisani kwetu mimi nilipozaliwa pale kijijini Sake, mida ya ibada nilikuwa nimeshajipangia. Ibada itaanza saa 3 ya asubuhi, naingia saa 5 ya mchana ndio naingia kanisani. Na ninapoingia kanisani, mtu wa kwanza akiniona miaka hiyo ya nyuma, nilikuwa nikisuka rasta, nilikuwa nikishonea wigi kwenye kichwa changu hiki. Kwa hiyo mtu wa kwanza akiniona na kusema Esperance, umependeza ninapoingia kanisani. Yawezekana ni shemasi, yawezekana ni muumini. Nikishaambiwa neno umependeza, bora nisimtolee Mungu sadaka, napatia yule mtu ambaye amenisifia. Nimeingia, nimechelewa, naondoka tena kabla ya ibada kuisha. Wanione tu nilivaa namna gani, walinisuka rasta namna gani. Sababu mtu akiniuliza neno kule nje, wamefundisha nini leo mwenzio? Nilibanwa sikupata kiti ya kwenda, nilibanwa, yaani nifikisha wageni. Namwambia kwani nilikushika miguu siende? Sina neno la kukuambia mimi. Ndamwambia nini ambayo sikusikia au sikushika? Kwa hiyo kanisani ikifika mida ya mazoezi ya kwaya, kwaya inaanza saa 8 ya mchana. Mazoezi miaka ya nyuma ambaye ni mimi, inabidi mazoezi ishe saa 11 ya jioni kuliko kuja ile mida ya saa 8 na kuja saa 11 ya jioni. Si sololisti nisipokuwepo hawataimba. Kwa hiyo kama ilitakiwa wafunzwe wimbo, kwa kuwa sipo inabidi wairishe. Nitakapofika tunakutana mlangoni, wamemaliza mazoezi, wanasema sololisti wetu huyu amekuja, inabidi tena warudi. Tunaanza tena mazoezi upya. Watu ambao ilitakiwa tuanze au kuondoka saa 11, wanaondoka saa 12:30. Mchungaji wangu alipigwa kelele sana na wazazi. Kwa nini watoto wamekuwa wakirudi usiku? Mchungaji naye pia anauliza mwalimu wetu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya anasema tuna msololisti wetu mmoja ndiye amekuwa sababu. Mwalimu akija kuniuliza mimi, namwambia unanipigia kelele. Mwanakwaya yupi ninayeshika miguu kwamba asiondoke kwenda kwao? Ndakaa nyumbani tena miezi miwili au mwezi mzima siendeke kwenye mazoezi ya kwaya. Nasema sasa nitawakomoa vizuri. Maisha niliyaishi nikiwa ndani ya kanisa. Hatua ya kwanza tunaendelea nayo. Kwa hiyo nikashuhudia watu wa Mungu. Nikasema kanisani kwetu walichukulia simple au kawaida, lakini Mungu alikuwa serious na kila lolote nililokuwa nafanya pale kanisani. Waombaji ambao sio wa kanisani kwetu, ambao sio hata wa dhehebu letu, wameondoka Watumishi wakaja na mchungaji, kwaya zote zilikuwa zimekaa kanisani. Mchungaji akawauliza, mtaleta ujumbe wanakwaya wote wakiwepo? Wakasema hapana, inabidi tuanze kutafuta yule ambaye Mungu alitutuma kwake, na baada ya kumuona yeye atabaki, wengine tutawaruhusu watoke nje. Basi watumishi wakainuka kwa miguu yao, wakaanza kututazama sisi wanakwaya. Walipoangalia kututazama, mtu wa Mungu, mama mmoja, kwa kuwa walikuwa mama tatu na baba mmoja, akasema ni huyu hapa. Idadi ya watu 200 nikapatikana mimi peke yangu. Wa pili akaja na akashuhudia, na watatu hadi wanne. Baada ya hapo wengine wote wakaruhusiwa wakatoka nje. Kwa hiyo mimi na wale watumishi tukabaki nao kanisani na mchungaji wangu. Nilipoona wanachelewa kueleza kile ambacho kimetuma, wananiambia na mimi nisiondoke na wengine. Nikawa nimeinuka kwa hasira. Nikawaambia mnanipotezea muda. Mimi kama kawaida yangu naoga mara tatu kwa siku. Kwa hiyo naona mnanipotezea muda wa kwenda kuoga. Babangu akiroho akasema, mwanangu, kwa hiyo unaona kuoga ni ya muhimu kuliko ujumbe ambao amekuletea. Nikamjibu babangu akiroho, ndio. Baba kainamisha kichwa, akanyamaza kimya, hakujibu tena lolote. Kwa hiyo baada ya masaa kadhaa ndipo mtumishi mmoja akaeleza hali yote ambayo nimetoka kuwaeleza niliyokuwa naishi wapi kanisani. Ni kusema hii ushuhuda nikienda nayo jinsi inavyotakiwa kwenda nayo, si chini ya masaa 4. Kwa hiyo kuna baadhi ile maeneo sitagusia. Umenielewa watu wa Mungu? Sababu natakiwa tena tuwapo tena ile mida ya saa 10. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baada ya hapo sasa wamemaliza kueleza, nikawafukuza. Niliwafukuza kwa namna ipi? Nikawaambia, nikasema mchungaji wetu amesema tuwe makini. Kipindi kimanabii wa uongo wanazunguka kudanganya watu. Kwa hiyo muona ni vyema kwenye idadi ya watu 200, mimi tu ndio mwenye hizi tabia. Mlimwona Mungu wapi na mlimsikia Mungu wapi? Hamna chakula manyumbani kwenu, ndio maana mnaleta maneno ya uongo. Hata hela hamna. Tokeni hapa waongo. Sikujua waliondoka wakati gani, ila mimi nikawa nimeondoka. Na ninakumbuka siku ile sikufanya hata mazoezi ya kwaya. Ilipofika mwaka wa 1990 nikawa nimeenda kwangu, au nikawa nimeenda ishi na mama wangu Josefu, kwa kuwa zile tabia zote nilikuwa nazo pale kanisani nikiwa kwenye uchumba. Tumetoroshana na Josefu. Mwaka wa 91 nikazaa mtoto wa kwanza, 92 nikazaa mtoto wa pili. Wa kwanza alipotimiza miezi 9 nikapokea ujauzito wa pili. Mwaka wa 92 baada ya kumzaa nilichelewa kidogo, eti kuna madawa za mipango ya uzazi mimi sizijui, ila nikawa nimechelewa kupokea ujauzito wa tatu. Mwaka wa 94 nikapokea ujauzito wa tatu. Wazazi wanaomzaa mume wangu Joseph wakasema, Joseph, tunaomba uombe likizo kazini kwenu. Waliandika barua, kwa kuwa mume wangu ni dereva anaendesha Land Cruiser hospitalini. Kasema omba likizo, tuletee mtoto wa kwanza tumlee, ili mkazana yetu atakapojifungua mtoto wa tatu asisumbuke na watoto wote, na si bado tuko hai. Imekuwa mwezi wa 7 sasa, tarehe 15, baada ya mume wangu kuombea likizo, mume wangu akawa ameondoka, akaenda kwa wazazi wetu. Kutoka pale nilikozaliwa na kijijini ambapo mume wangu walikozaliwa, kwa mwendo wa miguu ni wiki nzima unatembea kwa mguu. Imefika mwezi wa 8, ile mwezi wa 8 tarehe 7, siku ya Jumapili.
Shika. Baada ya hapo nikachukua tena kibiriti, nikawasha taa ya mafuta, zunguka nyumba nzima, nikatoka hadi nje, sikuona chochote. Nikapuuzia, nikarudi kitandani. Nimetulia pale kitandani, ghafla nikaona kwenye macho yangu kumeingia maruerue. Nikafanya hivi mkono, kuna nini? Ile kusema kuna nini, ukuta uliokuwa unaangaliana na kitanda mbali mimi mikono haipo na huku nyumba zimefungwa. Tukasema kuna nini? Tukaambizana, tukasema isiwe ile vita ambayo imeibuka ile nchi fulani ambapo wakimbizi wametoka, isiwe imeingia kwenye nchi yetu ya Kongo. Mbona hewa ya hapa Goma sio nzuri? Kuna nini? Tunaongea hivyo, mtu mmoja kama amepita ametusikia, akasema hivi, nyinyi watu wa vijijini hamna taarifa yoyote, mnasema kuna nini? Tunasema sisi hatujui, na tumeambiwa kwamba hakuna cha kusaga leo, hatujui kipi kinaendelea. Ule akasema ni kweli, yale mabomu yanayotoka ile nchi fulani, kwa hiyo imeharibu baadhi ya TANESCO, wako kwenye kurekebisha. Kweli kweli, tutafanyaje sasa mizigo yetu turudi nayo? Tukamwambia bosi, tunaomba turudi na mizigo yetu, siku atamaliza kurekebisha tunarudi. Bosi akasema mshushe mizigo yenu, niweke abiria niwarudishe kijijini ambao watanisaidia kulipa deni ya mafuta niliyoweka kwenye gari. Tukawa kama tunavutana vutana, mtu wa pili akatusikia akasema ni kweli ndio hali halisi iliyopo, lakini serikali ya nchi ya Kongo hapa mjini Goma wameweka majenereta kubwa kubwa kwenye hospitali kubwa kubwa. Sababu gani? Wale ambao wana shida ya kufanyia operation wakati wanapelekwa nje ya mji wa Goma, baadhi ya watu hawafiki, wao wanafia njiani. Ndio wameona bora waanze kuwa wanafanyia operation hapa hapa mjini Goma. Kwa hiyo wameambia wale wenye mashine za kusaga wao karibu na zile hospitali ili wapewe umeme na zile hospitali. Sawa sawa, tukawa tumeenda kwenye hospitali generali, tukakuta foleni ya watu wengi. Kwa hiyo tukabaki pale wachache, wengine wakapelekwa maeneo mengine. Na ilikuwa ni saa 5:30 ya mchana. Tumekaa pale tunasubiria. Ilipotimia saa 6 kamili, hali iliyonikuta nyumbani ikawa imenijia tena kwa mara ya tatu. Baada ya ile mtetemeko, sauti ikaniambia ahadi yangu sasa inatimia. Baada ya hapo nikatulia. Baada ya dakika chache nikainuka, nikaingia ndani ya kile chumba wanakusagia. Nikasema mama, wasiendelee tena kukusagia mihogo, toa hii unga, toa na hii mihogo ambayo bado hawajasaga. Kwa sababu ipi Esperance? Nikamwambia hivi, toka usiku niko nasikia mtetemeko ya ardhi, na baada ya mtetemeko ya ardhi mtu anaongea na mimi ambaye simjui kwamba ahadi yake inatimia kwangu. Kwa hiyo yawezekana baada ya mimi kusaga mihogo nikienda kuuza biashara sokoni, wateja watakuwa wengi, maana yake nitapata hela nyingi. Ule akaniambia hata ujieleze sikupishi. Nikamwambia unanisikilia wivu, sababu najua nitafanikiwa kwenye biashara yangu. Nikawa nimetoka ndani ya kile chumba nimenuna, nikakaa nje. Tunaendelea kuongea, jamani biashara haiendi, jamani tunadaiwa madeni wengine kwenye biashara. Baada ya muda mfupi yule mwanangu wa pili kaniambia, mama, naomba ninunulie mkate, nasikia njaa. Nikasema huna shida mwanangu. Nikatoa hela nikanunulia mtoto wangu mkate. Ameanza kula mkate, hayamalizia kula mkate, kama vile mabomu yalivyokuwa yakilipuka ovyo ovyo ule mwaka wa 94 kwenye nchi yetu ya Kongo, baadhi ya mikoa, ghafla bomu ikalipuka. Bomu ilipolipuka, wauza biashara ile maeneo wakasambaratika na wakapoteza maisha yao. Na sisi tuliokuwa tunasubiria kusaga pale mashineni ikatusambaratisha na tukapoteza maisha yetu. Kule liko nitupa mimi, ikakata mguu wa kulia, ikapasua na mavi ya kulia mara mbili, ikapasua na mdomo mara mbili upande huu, ikapasua na ulimi, ikakata na mikono yote miwili, ikapasua na tumbo yangu mara mbili. Mtoto aliyekuwa tumboni wa miezi 6 akarukia chini na akapoteza maisha yake, na vyote vya tumboni vikawa vimemwagikia chini. Na huyu mtoto aliyekuwa anakula mkate ule wa kiume aliyekuwa ametimiza umri wa miaka 2 na akawa amepoteza maisha yake. Basi huo mwaka wa 94 waliokuwa wanatibu wakimbizi ndani ya nchi yangu ya Kongo walikuwa ni madaktari toka nchi ya Marekani na madaktari toka nchi ya Israeli. Sasa nasikia kwa maelezo ya watu walivyoniambia, baada ya mimi kurudishwa duniani, watu wakaja kukusanya ile mizoga Wakatoka kambini, wakati wakakusanya ile miili, wakatupeleka ndani ya chumba cha mochwari. Nasikia wakanyorosha turubai chini. Tangazo ikatangazwa kwenye mji wa Goma, jamani, kila mmoja ambaye anajua ndugu yake alienda mashinani mara ya hospitali generali aje kuchukua mwili ya ndugu yake na kwenda kuzika kaburini. Kwa maelezo ya watu walivyokuwa wananieleza mimi wakati nimerudishwa duniani, nasikia kwamba wengine ile bomu iliwakata vipande vinne, wengine kichwa hakipo kimebaki kiwiliwili, wengine bomu imewasaga kama vile unga wa mihogo. Basi unapoingia mule, iwe pacha ya ndugu yako isiwe pacha ya ndugu yako ile ya mwili, unachukua tu na kwenda kuzika kaburini. Kwa hiyo vipande vipande vyote vilikuwa vimeisha vya watu, na waliosagika kama uongo wameishi, kama mihogo wameisha. Mwili wa kwangu mimi nikasaulika mle na wakafunga mlango. Na kutoka Sake na pale Goma ni mwendo mfupi, ni kilomita 28. Lakini naambia watu wa Mungu, Mungu alikusudia ili siku moja nimtumikia kwa vipande vya mikono. Mimi niliyekataa kumtumikia kwa miguu na kwa mikono, nikasaulika humo. Ndugu zangu walikuwa wakilia tu, wanalia, lakini akili za kuambia ni watu wachukue mwili yangu na mwili hao watoto wangu wawili hawakuipata. Siku ya kwanza ikawa imepita, siku ya pili, siku ya tatu, nasikia walipokuwa wakitibu wagonjwa, baadhi ya madaktari watatu wakaona funzi imechomozea chini ya mlango, wakashtuka, kuna nini? Na hapa Goma na wakati huu sio rahisi, siku tatu hakujafariki mtu. Kwa siku moja ule mwaka wa 94 watu wakifa wachache walikuwa nafika watu 200, lakini walikuwa nenda ni watu 600, watu 200, watu 400 kwa siku moja. Wakafungua mlango, kwenda kufungua mlango wakakuta funza wamesambaa ndani ya kile chumba, bado damu za wale watu bado walikuwa wayapiga hata teke, na mwili wangu uko pale, mimi sikujua niko wapi kabisa. Nasikia wakaongea, twende tuzike hii mwili. Walipoongea wao kwa wao, mkalimani wao waliposikia, akasema hapana, na waomba mnifuate mimi niwapeleke kwa ubalozi, atupatie nafasi, akituruhusu twende tuzike, asipoturuhusu ataenda azike yeye mwenyewe. Wakaelewana, wakaenda. Walipofika kwa ule ubalozi wakamsimulia. Walipomweleza ubalozi akawaruhusu, akasema lakini kama niwaruhusu inabidi na mimi niende nione mwenyewe, ili nikiulizwa na wakuu.
Ngozi ya mwili. Kwa hiyo nilipokuwa nikisikia yale maneno, nikasikia mimi sauti ikanijia, ikaniletea kitabu cha Luka, Luka 18 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema hivi, lisilowezekana kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Nikaambiwa niwaambie hivyo, nikawaambia na wakasoma. Hii habari inanikumbusha habari iliyotendeka ndani ya nchi ya Tanzania. Kipindi nimetumika Tanzania maeneo panaitwa Kakola. Nikawa naambia watu lisilowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu. Haingewezekana tena Sara kuzaa, lakini mwenye uwezo na mwenye mamlaka aliposema nitakurudia mwakani na umezaa mtoto wa kiume, na ikatimia kwa mtu ambaye alikuwa ametimiza umri wa miaka 90. Alikuwa tena haoni siku za wanawake, lakini Mungu akaruhusu Isaka akazaliwa. Kwa hiyo nikawa nashuhudia watu wa Kakola na kusema lisilowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu. Baada ya bomu kupasua tumbo yangu mara mbili na kukata mikono yote miwili na kupasua bavu za upande wa mkono wa kulia na kukata huu mguu mmoja wa kuume, Mungu aliniumbia tena vitu vipya ndani ya hii tumbo. Nimezaa tena watoto 5 ambao sio wa mapacha. Kati ya hao watoto 5 wameachiana umri, wengine wa miaka 2, wengine miaka 3, ambayo haingewezekana tena, lakini sababu Mungu ni mwenye uwezo, ndiye tena ameruhusu niwazae tena wengine watoto 5, wanne wa kike na mmoja wa kiume. Nimewazaa baada ya kulipukiwa na hii bomu. Kwa hiyo nikawaambia na nyinyi msiogope, mumwamini Yesu, yote yanawezekana kwake. Kwani ilikuwa ni wiki ya kwanza ya mkutano, nimemaliza nje. Wiki ya pili ya semina, tumefika siku ya Alhamisi, tukapokea taarifa kwamba jamani, watu waliokuwa wakitafuta dhahabu wamefikiwa na kifusi ndani ya shimo. Kwa hiyo watu wote pale Kakola walilia, na kila aliyesikia ile habari alikosa amani, alilia. Lakini nikamwambia mchungaji, yuko Mungu anayeweza, usiogope, Yesu atawaponya. Kweli msanii katoka Dar es Salaam mjini na msanii katoka Kahama mjini, wakaja na vifaa vya kuokoa wapendwa ndani ya ile shimo. Kweli wakaokolewa. Waliopeleka vile vifaa vya kuokoa wapendwa, baada ya wapendwa kuokolewa, nao wakataka kutoka ndani ya ile shimo. Nasikia walipotaka kutoka ndani ya ile shimo, kamba ikakatika waliokuwa wanashikilia. Baada ya kamba kukatika, kifusi tena kikaja kwa kasi kikawafukia. Watu waliishi ndani ya shimo ya urefu ya hatua 115 kwa maelezo yao baada ya wao kutoka ndani ya ile shimo. Siku 41 wapendwa, walikula nini ndani ya ile shimo? Chakula itoke wapi? Walikunywa maji, maji itoke wapi? Lakini lisilowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu. Mungu alituma wadudu aina mbalimbali ndani ya ile shimo. Katuma konokono, katuma sisimizi, katuma mende na wengine wadudu wanawatafuna wabichi. Hakuna habari ya chumvi, hakuna habari ya pilipili ili wasisikie kichefuchefu. Baada ya kula wale wadudu wabichi, nasikia Mungu wa mbinguni mwenye uwezo akawasikilizisha wote sita haja ndogo. Waliposikia haja Hiyo kwa wapendwa, tufanye nini? Kazi yake. Jambo la kwanza nikaagizwa nifanye kazi ya Mungu. Jambo la pili nisitende dhambi. Jambo la tatu, yeye Mungu atanisamehe. Jambo la nne, yeye yuko karibu kuja kuchukua kanisa lake. Ni hayo niliambiwa mimi. Kwa wapendwa sasa watakaofanya kazi ya Mungu pamoja na mimi, jambo la kwanza watapokea baraka za Mungu. Jambo la pili wasitende dhambi. Jambo la tatu watasamehewa. Jambo la nne, Yesu yuko karibu kuchukua kanisa lake. Jambo la tano, watoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wanapotoa ile sadaka wapatanishe na mahitaji yao. Jambo la sita, mimi nimepewa kufunga na kuomba kwa ajili ya shida za watu, na nikaambia watu toka mwaka wa 1980, mwaka 1900, mwaka 1900 Hii ni zaidi ya miaka 20 niko napeleka hii ujumbe. Hakuna utakaposikia kwamba ndugu yenu aliondoka hata na nia ya kumjengea Mungu. Hapana. Ule mama mtumishi akaniangalia kwa dharau akasema, Esperance, lini tungepata mifuko 220 ya simenti? Na lini tungepata na ile 6,000 ambao tunaenda anzia kununua vigae na hela za fundi tuweke kwenye nyumba ya Mungu? Kwa namna hii utaenda kuwa kitega uchumi kwa watumishi duniani. Nililia kama mwanadamu, mimi sio malaika wala mimi sio Yesu. Tena nilikuwa kwenye maombi ya siku 5 bila kula na kunywa. Ilitakiwa nitumie chochote jioni, nikashindwa kutokana na maneno aliyonaambia yule mke wa mtumishi. Nikalala. Nilipolala usiku, nilipoamka maombi yangu, Mungu ondoa hii ujumbe kwangu, sitaki tena, patia wenye mikono yao na wenye miguu. Sikupata jibu, watu wa Mungu. Sikupata nini? Sikupata jibu. Nikaenda na maeneo mengine na maeneo mengine nikawa nimemaliza. Niliambia watu wa Mungu ilikuwa 2011. Ile ndoa watu wa Mungu tuliokuwa nao jana niliwaambia ilibomoka kwa namna ipi? Mpaka kesho ndoa hairudiani. Na Mungu akaniambia ni mimi nimeivunja. Wakati mama alinipigia simu niombe, omba mama nirudiane na baba yako. Nilipoomba sauti kanicheka, kaniambia usiendelee kuomba. Kote unakoenda ninakuwa pamoja na wewe. Maneno yote na yote wanayokutendea mimi nayaona. Kwa hiyo haitarudiana hii ndoa. Siwe nikitega uchumi nikashangaa. Sauti kaniambia wewe si kitega uchumi, haitarudiana hii ndoa. Nilimshangaa Mungu sana. Ndugu yangu, tupigane, tuko binadamu, lakini huyu Mungu siyemuona tusipigane naye. Mtu wa Mungu, nimetoka, ndoa imevunjika hiyo. Nimeenda tena nchi fulani, naambia watu tumtumikie Mungu. Ulikuwa mkutano mkubwa sana sana sana. Nikisema sana unanielewa, mtu wa Mungu. Tulipata dola 16,000 cash walipopokea hii ujumbe watu wa Mungu. Mahitaji yao nilipata karibia gunia 2 za mahitaji. Watu walitoa. Unajua kutoa. Kanisa lilikuwa halina uwanja. Inatakiwa wanunue uwanja wa milioni wa dola 12,000. Hela ilipopatikana, ule mtumishi wangu au niseme mwenyeji wangu mimi, kakataza mke wake asitoe. Kakataza na wazee watatu msitoe. Mimi niko naona madhabahuni, kasema kwa nini hao watu hawatoe? Mbona na wale ambao sio wa sehemu, na wale walevi, na wasiokuwa walevi, na Wakristo, mbona wametoa? Kwa nini hao hawatoe? Mimi nikasema yawezekana watu na heshima zao, yawezekana watatolea wapi? Nyumbani. Kumbe kuna maneno ambayo mtumishi mwenyeji ameambia mke wake na wale wazee watatu wa kanisa. Akasema msitoe. Si mnajua hiki kilemavu kisipoongea mambo ya hela, mnafikiri kitaishi namna gani? Msitoe. Kweli na hawakutoa. Tumemaliza, tumerudi. Hela ilipoenda hesabiwa, nikaletewa sasa idadi ya hela iliyopatikana. Wakanambia baba yetu ametutuma tugawane hii dola 16,000. Chukua dola 8,000 na kanisa ibaki na dola 8,000. Kwa hela ya Tanzania ni zaidi ya milioni 30. Wakasema wakati wale wengine watalipa zile dola 4,000, tutakutumia ingine dola 2,000, kanisa itabaki na ingine dola 2,000. Yaani tabidi sisi kama kanisa tuchangie tupate ingine dola elfu ngapi? 2,000 tununulie Mungu uwanja wa dola 12,000. Nikamwambia jamani, toka mwanzo wa mkutano wa Injili nimewaambia hii hela siruhusiwi kuchukua ndani hata 100. Hii Shtuka, nikasema si ni mtumishi fulani. Ghafla kausingizi kakanichia kadogo, mkale kausingizi tu, maanake nikapelekwa tena kwenye maono, nikaambiwa na Mungu, usishtuke, huyu ni mimi nimeruhusu au mlemavu kwa maneno aliyokunenea na kukataa kunitumikia. Kusimama kwake ni siku mimi Mungu nitamrudisha kwake. Anatubu, unamwambia rehema kwangu, na baada ya hapo nitamsimamisha, atatembea na ataenda kuwa ushuhuda kwa wale wanaosema nimewaita kunitumikia duniani na hawataki kunitumikia. Huyu ataenda kuwa ushuhuda kwao. Nitoka mwaka 2017 ule baba mpaka kesho iko kitandani. Tuliokuwa nao jana niliwasimulia ile kwa kwake paralyze ilianzaanzaje. Kwa muda tulionao haitaniruhusu ili wapendwa watu kwa watu kwa Jumatano wasikie. Lakini najua watu wa Mungu hapa na ndani ya nchi nyinyi ni waelewa. Kwa hiyo nikapatia watu bahasha. Mmenielewa watu wa Mungu? Nikapatia watu bahasha. Baba yangu mchungaji, mimi nilikuwa simfahamu. Nilikuwa onana naye wakati amefika hapa madhabahuni. Ndio ule mwenyeji ule dada ananiambia yule mchungaji, ndio baba yetu huyu mchungaji. Tulionana naye pale guest, nilipofikia akanitambulisha naye, kufika tena hapa akaniambia umeshamfahamu. Nikasema ndio, amenitambulisha naye pale guest kwa kuwa baba alikuwa kutusalimia. Nikasema ni huyu nimeshamfahamu. Sawa sawa. Sababu najua habari ya wachawi, habari ya shetani, wasiotaka kufanikiwa kwako watakuletea mawazo kama yule mke wa mtumishi, watakuletea mawazo kama yule mtumishi. Naomba adhabu isikupate na adhabu isinipate kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutii, tufanye kazi ya Mungu. Baba yangu mahali hapo mchungaji, wala hatuyakaa naye kwamba wameshindwa kuweka madirisha, hawayashindwa. Hii ni ujumbe kutoka kwa Mungu na ni ujumbe umewaponya wengi. Nikasikia tufanye kazi ya kuweka madirisha, na tukifanya hii kazi najua Mungu hata kuacha jinsi ulivyo. Ila Ijumaa nikaambia watu, yeyote ambaye ameshika bahasha, tamka neno kama kipofu Bartimayo aliyekuwa na shida ya kutokuona. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi mstari wa 52. Anapiga kelele, watu wanamnyamazisha. Kaendelea kupiga kelele, mwisho wa siku Yesu akasikia, mlete yule mtu hapa. Alipofika mbele yake Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu Bartimayo akasema, Baba, nataka nione. Biblia inasema Yesu akamwambia, kwa imani yako umefanya nini? Umeona. Nikaambia watu, na sisi tunapochukua hizi bahasha kwa agizo la Mungu, kwa imani, wakati Mungu amesema na Ibrahimu, Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 19, Yesu akamwambia Ibrahimu, mtoe Isaka mwanao wa pekee umpendaye. Kwa imani alipokubali kumtoa Isaka, kapata majibu. Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa kuwa umeitii sauti yangu na umemtoa mtoto wako wa pekee umpendaye Isaka, nitakubariki na uzao wako utabarikiwa, na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Naomba tusikie baraka sasa za wale watoto wa Ibrahimu. Mwanzo 26. Soma neno la Mungu. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tukomboe muda. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Baraka ambazo watoto wa Ibrahimu walipata sababu ya utii. Karibu mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu.
Kichwa cha somo baraka ya utii, tunaendelea nayo. Sawa watu wa Mungu, karibu.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwako siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akisema, ushuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za Mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akaihifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu, Isaka akakaa Gerari, watu wa mahali hapo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akapata baraka sababu ya baba yake kusikia sauti ya Mungu, kukubali kumtoa Isaka. Nikashuhudia watu wa Mungu, wakati na mimi Mungu ananiambia nenda kaifanye kazi yangu, nitakubariki na nitakusamehe, na mimi Mungu niko karibu kuja, na ufunge na kuomba, wanangu nitawaponya na wewe nitakuponya. Mungu amenibariki. Aliyekuwa anaishi kwenye nyumba ya nyasi ya kuvuja, Mungu amenijengea ghorofa. Na tumepigilia bati ya msausi 130, ile nyumba iko Goma. Sio hiyo tu, wakati bomu imenilipukia watu wakaongea, Esperance hayabariki ndoa. 2010 nikiwa sina mikono miwili na mguu mmoja. 2010 mwezi wa 12 tarehe 24 nilibariki ndoa serikalini. Tarehe 25 siku ya Krismasi nikabariki ndoa kanisani. Baraka ya utii. Kaambia watu wa Mungu, na nyinyi mtazipokea. Mungu ahimidiwe milele. Jana ile tunapokea baraka. Kamera ya mchungaji ilikuwa imeibiwa. Jana kamera ikapatikana. Baraka ya utii. Baraka ya utii. Mama mkwe yangu alikuwa na hali ya kufa, lakini wakati Mungu amesema na mimi nitoe ile aliyoniambia tofauti na ile ambayo nilikuwa nimejipangia mimi. Kwa ile utii, mama mkwe yangu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya utii, fanya kazi ya Mungu ubarikiwe na watoto wako. Katika yote ambayo tumepokea, ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 kuendelea, Mungu akamwambia Nuhu kujenga safina. Kwa ile utii, safina imekamilika. Mwanzo sura ya 7, Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako ndani ya safina, sababu kwenye kizazi hiki nimekuona wewe u mwenye haki wangu. Kumbe tukitii sauti ya Bwana, tuna haki ya kupokea uponyaji, tuna haki ya kuinuliwa kihuduma, tuna haki ya kuolewa na kuoa, tuna haki ya kuishi kwenye miji yetu. Sababu gani? Tumetii sauti ya Mungu. Yote tumeisikia, tumesikia, lakini mimi nasema hivi, katika yote ambayo tumesikia, yawezekana na wewe ulifanya haya niliyokuwa nikiyafanya miaka ya nyuma. Iko siri ya baraka, iko siri ya kufanikiwa ni utii. Yawezekana nguvu za Roho Mtakatifu zimepungua ndani yako. Ulikuwa mwaminifu, wafungwa na Tunashindwa. Nimekuwa dirisha moja hapa inanishinda. Sisi si matajiri. Nimeambia watu mpaka kesho, uliyeokoka badilisha kauli yako. Hapana bwana sema mwe maisha magumu. Maisha magumu biashara yetu. Wewe. Maisha magumu hata sipate mtoto. Ukisema maisha magumu na utaendelea hivyo hivyo, kauli ni kubadilisha. Yesu ni mkuu. Haleluya. Yesu ni nani? Yesu ni mkuu. Wapate kunitumikia kwa nia moja. Tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 ishia wa 18. Karibu.
Neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Shangilia jina la Yesu Kristo. Biblia imetoka kusema na siku ile ya mwisho Yesu amesema atakumwagia Roho Mtakatifu wa vijana, wa kike na wa kiume, wa baba, wa mama, hadi na watumishi. Siku ile ya mwisho tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi nasema leo ni siku ya mwisho ya semina ya neno la Bwana. Kwa hiyo na sisi tujiandae, tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Wavijana wanapokea, wavijana wa kike na wa kiume, watoto, sisi watumishi wake, pale tulipopungukiwa kumwimbia Mungu fungu la kumi, Bwana anasema anaturudishia tena Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Somo ya Roho Mtakatifu unaweza enda nayo zaidi ya mwaka mzima na hautaimaliza.
Neno la Mungu.
Kila kitabu kitabu cha mwisho. Soma.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Shangilia jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia imetoka kusema tukishapokea ile Roho Mtakatifu tutakuwa mashahidi wa Yesu. Injili tutahubiri ndani ya mkoa wa Mwanza, hapa Kilimahewa, mlima wa baraka. Injili itahubiriwa, utaingia Kigoma, utahubiri Injili Yudea na Samaria.
Sababu